7:14 inasema hivi: Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie neno la Mungu makofi. Haleluya. Neno la Mungu linasema nini asubuhi ya leo? Ikiwa wale watu walioitwa kwa jina langu, ambaye ni sisi Wakristo ambaye tumekutana siku ya leo mahali hapa, ikiwa sisi ambao tulioitwa kwa jina lake tutajinyenyekesha na kuanza kutubu na kujisafisha zile njia zetu potofu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kabisa maandiko yanasema wazi kwamba iwapo wale watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kujirudia dhambi zao potofu. Bwana Yesu asifiwe. Na wachukue hatua ya kuweza kujitakasa walioitwa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kuelekea chini, maandiko yanasema wazi kwamba mimi nikiwa juu mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, nitasikia kilio chao na nitawasamehe dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia vile vile nitaiponya nchi yao. Huyo ni Mungu ananena wazi. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Maandiko yanasema wazi kwamba iwapo wale walioitwa kwa jina langu, ambaye ni sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukijinyenyekesha na kujirudia dhambi zetu na kuweza kujitakasa mbele zake, akiwa juu mbinguni atasikia kilio chetu na atatusamehe na atatuosha na bado atatuponyea nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu haijalishi matatizo ni aina ngapi, haijalishi ni mambo gani tunapitia katika taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amesema kwamba iwapo sisi kwanza, the first, kumbuka neno la kwanza anasema kwamba wakijinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbuka the main key ama kilicho kikubwa katika kwa access katika presence zake Mungu, mwanzo kabisa ni lazima unyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unyenyekee kwanza. Unaponyenyekea utapata nafasi ya kuweza ku access katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuweza kuwahimiza tu asubuhi ya leo kwamba tukaweze kujinyenyekesha mbele zake na kujirudia njia zetu mbaya na kuweza kujitakasa, na kwa hakika mtu wa Mungu, Mungu akiwa juu mbinguni ambaye ni baba yetu ataweza kusikia kilio chetu na atatusamehe makosa yetu na pia ataiponya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatupenda sana, na ndio maana katika John 3:16 anasema kwamba alimtuma mwanawe ulimwenguni kuja kuweza kutukomboa sisi ambao tulipotea. Alifanyika laana ndio sisi tukaweze kubarikiwa. Alipitia changamoto, alipitia mateso mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo. Kwa hivyo ningependa tu niweze kuomba mtu wa Mungu, ujiachilie mbele zake Mungu, baki na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Manake anasema pia vile vile katika kitabu cha Yeremia ya kwamba nilikujua kwa tumbo ya mama yako kabla hata hujaanza kuzaliwa. Bwana asifiwe. Na bado kuna pale pengine ambapo anasema njoo nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi umetoka katika jamii gani, haijalishi umetoka katika mazingira inakaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuita siku ya leo. Kile ambacho anakuambia ukaweze kufanya ni kunyenyekea na kujirudia njia zako mbaya na kuweza kujitakasa, na anakuahidi atakuponya na atakusamea makosa yako yote na ataponya nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo ndio maandiko ya Mungu ambayo nilikuwa nayo siku ya leo. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki sana. Amen. Kwa sababu niko na wimbo ambao nakuwa nimetunga na nilikuwa nimejaribu kuimba siku ya Jumapili, lakini hatukuweza kuipokea kwa jinsi ambavyo ilikuwa kunia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo natumai Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia.
Saidia na tutaweza kuipokea, na hatimaye wakati mmoja, wakati wa kurekodi ukifika, nitaenda pale studioni na nitarekodi wimbo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutasikiza na Mungu atatubariki. Yeah. Oh. Nikikosea, mimi nimwitake nani? Nikikosea kwake naomba radhi, nisijepotea tena nimkana hadharani. Nawezaje gojea ile hukumu ya dhambi? Ah, nimpendeze, mimi nataka nimpendeze, ah, nimpendeze Mungu Baba milele. Ah, yatendeke, ninaomba yatendeke, ah, yatendeke, na nifike kilele, sitarudi Misri, mimi napata wokovu. Kanisa Jumapili, Sunday kusiwe na mikosi. Shetani sio mzuri, yeye kwa kweli ni muovu, na kwa hivyo subiri, mimi namzaba makofi. Kwa maombi unisikie, kwenye roho nikumbatie, shida zangu nikupatie, Mungu Baba nisaidie, kuwa huru popote pale, niwe huru popote pale, kuwa huru popote pale. Hey. Ah.
Purchase your tracks today.
Tambarare milima pale, majaribu ni kama mshale, mimi sali niombe nisilale, mikono niwe nayo ya kale, maombi nipate miale, nisaidike niache kelele, ni dhahiri nikipata upole, nitarudi uzima milele, sina popote pa kwenda, Mungu Baba unipokee, hapa penye ibada napenda, sifa zako zipepee, kwa maombi unisikie, kwenye roho nikumbatie, shida zangu nikupatie, Mungu Baba nisaidie, kuwa huru popote pale, ah, popote pale, kuwa huru popote pale,
Purchase your tracks today.
almradi popote pale, haleluya, almradi popote pale mimi namsifu yeye. Oh,
Baby.
oh, yeah. Kwa maombi unisikie, kwenye roho nikumbatie, shida zangu nikupatie, Mungu Baba nisaidie, kuwa huru popote pale, niwe huru popote pale. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Sasa tuambie kitu.